Bwana Yesu asifiwe. Muwazima kwa Yesu, mnabubujika ndani ya Roho. Bwana amewalinda, najua hii amekuwa mwaminifu eh? Bwana Yesu asifiwe. Tunapolindwa na Mungu siku zote tunamtumainia. Sema amen. Maana anasema atarudi, maana haijulikani itakuwa lini. Huende ikawa ni wakati wa jua kama hii, huende ikawa ni ya baridi, huende ikawa ni ya mvua. Sema amen. Sasa ni sisi tuwe tayari siku zote. Haleluya. Nifungulie kitabu Yakobo wa kwanza mstari mdogo ni wa 22 peke yake. James, kizungu ni James, alanga James.
Yakobo mlango wa kwanza mstari 22. Biblia inasema.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko inasema kwamba tuwe watendaji wa kazi, watendaji wa moyo. Sema amen. Tunapokuwa watendaji wa kazi wa moyo, basi tunaongozwa na Roho wa Mungu. Sema amen. Na hakuna kazi iliyo njema unayoongozwa na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Unapokuwa mtendaji kazi wowote wa nyumba wa Mungu, unatenda kazi kupitia Roho Mtakatifu, maana yeye ndiyo anayekuguide, anakuongoza. Sema amen. Na hata kazi inakuwa nyepesi kwa sababu unaongozwa na Roho wa Mungu. Sema amen. Na kuna kitu kilicho kizuri unapoongozwa na Mungu, maana watu wengi, hata mtu huwa anaenda, anapotaka kwenda safari, anaenda kwa muonaji, anataka kusikia muonaji atamwambia nini kuhusu safari, muonaji atazungumzia nini kuhusu kazi, muonaji atamzungumzia nini kuhusu ndoa. Ni vizuri kuongozwa na Roho katika kazi ya Mungu. Sema amen. Maana kazi ya Mungu kila wakati wowote inakuwa ni kazi yenye mwongozo ulio mzuri, mwongozo ulio na Yesu Kristo. Sema amen. Kuna wale walipoanza Januari hii, wengine walitembea kuja kwangu wakaniambia, mtumishi wa Mungu, utunenee kuhusu mwanzo huu, tunaanza vipi, tutaenda namna gani katika kazi yangu, unaiona namna gani katika watoto wangu, unaona namna gani katika njia zilizo zangu, unaiona namna gani? Sema amen. Bwana Yesu apewe sifa. Basi Roho wa Mungu atanena jambo, Roho wa Mungu atatabiri jambo. Ni kwa sababu unaongozwa na Roho, unataka ushauri wa Mungu, unataka utembee katika njia ya Yesu Kristo. Sema amen. Njia ya Mungu siku zote ni nzuri, wapendwa. Haleluya. Wacha Yesu akunenee kuhusu maisha yako. Wacha Yesu akunenee kuhusu njia zako zile unazozitembea za Mungu. Wacha Yesu akunenee kuhusu kazi yako unayefanya mahali pale mashinani. Wacha uongozwe na Roho Mtakatifu. Sema amen. Njia zote za Mungu ni nzuri. Haleluya. Mwongozo wa Bwana ni nzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Maana tunapoongozwa na Yesu Kristo mambo yetu yanakuwa mepesi. Unapoongozwa na Jehova Mungu wa Israeli, njia zetu huwa nzuri, hata kazi zetu hunyooka, huenda vizuri. Sema amen. Kwa sababu tunakubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Sema amen. Anapokuongoza katika jambo lolote, ushauri wowote unayekuwa nao ni ushauri wenye manufaa mzuri, wenye ujasiri wa Mungu. Sema amen. Na huyu mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu lazima awe ni mtu mwenye ujasiri, awe ni mtu wa hekima. Sema amen. Maana mtu anaweza kuja kukujaribu pia, akwambie wewe unaonaje mimi naenda kuoa mwanamke, huyu mwanamke unamuona namna gani? Bwana Yesu apewe. Sasa hata hiyo ni ya mtumishi kuona, wapendwa. Nani anayeonja utamu pale? Si wewe peke yako. Sasa si wewe wakati uliingia pale uliona ikisema ni kizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika njia za Mungu ziko njia za kazi. Njia ya maisha ya mwanzo wako wa ndoa utamaliza namna gani? Utatembea vipi juu ya maisha yako? Utatembea vipi na watoto wako? Maisha yako yatakuwa namna gani? Ni vizuri kuongozwa na Mungu. Sema amen. Neno la Mungu lina uelekeo. Neno la Mungu lina mwelekeo ulio Nzuri. Sema amen. Wengi sisi huingia, unapofika mwisho kwenye ukuta unagonga, ndio unarudi nyuma sasa kuuliza, sasa mtumishi wa Mungu, mimi nilifika mahali hapa mambo yangu yakaribika. Kivipi? Ulikuwa na maono gani wewe na mtumishi wa Mungu? Ulikuwa na mapatano gani wewe na mtumishi wa Mungu? Ndiposa ukamwendea kwamba nitatembea namna gani katika mwaka huu? Nitatembea vipi ndani ya njia hii? Sema amen. Ni vyema kumkimbilia mtumishi wa Mungu ili aweze aongozwe na Roho akueleze kwamba maisha yako yatakuwa namna gani, kazi yako itakuwa namna gani mwaka huu, katika mapato yako utatembea namna gani, katika biashara yako utatembea namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Usiongoje ugonje ukuta ndio urudi sasa uulize nitakaa namna gani. Usiongoje kwamba nifike katika mazito ndio uulize Mungu nitakaa namna gani. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tukubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Wacha Bwana atuongoze katika mwanzo mpya. Wacha katika njia zetu tunazotembea tukubalike machoni pa Mungu katika kazi ya njia zako zile. Wacha uongozwe na Roho wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunayeongozwa na Roho wa Mungu siku zote atuanguke mitihani zetu. Sema amen. Lakini wale ambao wanataka kujiongoza wenyewe, basi unapata wengi mitihani zao wanaanguka, na wanapoanguka wanarudi nyuma kuuliza, unataka nifanye namna gani? Mimi nimefika mwisho, mimi nimechoka, mimi jambo hili limenishinda, mimi ni jambo hili mimi naona kama siwezi. Uliuliza Mungu, uliuliza kuhani wako, nitatembea vipi? Nitataanza namna gani? Nitapita mahali hapa namna gani? Tunashindwa ni kwa sababu hatuulizi. Sema amen. Tunashindwa. Unaposhindwa basi unakuta umejikuta kwenye shida, na wakati shida inapofika basi ndio unasukumia askofu, mtu wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo vyema tuwe watu wa kuuliza Mungu katika chochote unachokifanya. Mtangulizeni huyu Yesu Kristo katika njia yeyote unayoifanya. Huenda ni maombi, uliza Mungu. Mungu unaninenea nini mwaka huu? Mungu unaninenea nini wiki hii? Mungu unaninenea nini siku hii? Ili siku ni siku yangu, hii siku sio ya kwangu. Ni kwa nini jambo hili? Uache mengine yote utakapomwelekeza katika Mungu. Mungu naye atanena na mtumishi wa Mungu, atakupatia maono ya wiki hii. Hii wiki utatembea namna gani? Bwana Yesu apewe sifa. Na kuanga na mtu mmoja tu, tuseme tu ndani ya huduma huu ama ndani ya kanisa la Anointed, na kuanga na mtu mmoja tu yeye ambaye uniuliza, askofu, ninaanza wiki hii, ninaomba uniweke kwa Mungu, uniambie kazi ambayo nitakayefanya wiki hii. Mtumishi wa Mungu, wewe nena jambo lolote niombee. Mungu akupatie ufunuo. Atakapokupatia ufunuo, wewe niombee mimi kwamba sijielewi, mimi ni kipofu. Sema amen. Kwa hivyo watu wa Mungu, ya kwamba tujifundishe kujiunganisha na madhabahu, tujifundishe kusimama na Mungu, tujifundishe kuwa watu kwamba kutafuta hekima ndani ya neno la Mungu. Sema amen, ili tukapate mwongozo wenye mwafaka mzuri. Nikawa na ndugu mwingine mahali pale nilipokuwa ninakaa mahali pale Kawangware, maana najua niliishi sana Kawangware miaka nyingi kushinda kule ambapo niko saizi. Kule niliishi miaka nyingi sana. Kukawa na ndugu mmoja akawa ameweza kupata pesa, na alipopata pesa hakuweza kuambia mke wake amepata pesa, na alipopewa pesa hakuambia kwamba kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipewa pesa, na alipopata pesa alianza kujikawa. Kitu cha kwanza alifikiria mwanamke, kuongeza kuweka kando. Maana aliambiwa nenda muda wa mwezi mmoja urudi. Na katika mwezi mmoja akawa amepatiwa zaidi ya milioni 2. Hizo milioni 2 hakuambia mke wake ya kwamba, mke wake wa ndoa hakumwambia kwamba mimi jinsi unavyoniona hivi nimepewa pesa kiasi hiki. Yeye alipokea pesa, hata kulala nje ikawa nyingi. Hakuweza kurudi ndani ya nyumba. Mambo akafanya mengi kuhusu fedha hizo. Hakufikiria ya kwamba ninaweza kutenda jambo hata ambaye ni nzuri ndani ya maisha yangu ama ndani ya watoto wangu. Aliweza kumaliza hizo pesa muda wa mwezi mmoja. Alipoenda kazini akapatiwa kwamba barua ndio hii, weka signature, kuanzia leo you are not servant for this company again. Pesa.
Ziliisha, anaporudi ndani ya mke anashindwa atamwambia nini. Anapoangalia yule mke mwingine alimweka katika nyumba ambayo ni nzuri, alimlipia zaidi ya karibu miezi 7, akijua kwamba kazi inaendelea. Basi huyu ndugu maisha yake ikawa yameisha hivyo, na kwa sababu ya kwamba ndoa hizi wanawake wengine ni wavumilivu, hawafanani wote. Basi huyu mwanamke alikuwa mwenye ujasiri sana, mwenye nyumba akawa amejinyenyekesha tu, aliendelea na maisha yake, maana hakuwahi jua kwamba mzee wake aliwahi pata pesa. Alikuja kujua baadaye kama muda wa mwaka mmoja ndio alikuja kujua kwamba unajua kwamba mzee wake alipata pesa zaidi ya milioni 2. Huyu mama alinyamaza tu, alishindwa nitafanya nini, maana alipomuuliza mzee, hizi milioni 2 ulifanyia nini? Mzee alikosa la kuongea, aliuma ulimi, aliuma meno. Basi mama aliendelea na shida zake za kawaida. Wakati pesa zilipoisha kwa huyu mwanamke mwingine zaidi ya miezi 7 alipolipiwa nyumba, alianza kuhitaji pesa ndani ya huyu mpugu. Ikaonekana kazi ana chochote ana, hata sasa mzee aonekani kule. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kule alienda akaweka vanish zote, akajaza TV kubwa, kila kitu za pesa mahali pale, lakini aliwacha mke wake wa nyumba mabati. Aliendelea mahali pale kustruggle na kulia, alikaa na kuomba. Kwa hivyo wapendwa, hakuweza kuuliza Mungu, maana hata yule mke wake aliye naye mahali pale ni Mungu wake anayemuona kila siku, ambapo wangeshare mambo mawili, wangelipata maarifa mazuri. Hili ya kwanza wangemkimbilia Mungu. Jambo la kwanza ni kumkimbilia Mungu na kile ulicho nacho mahali pale, ndiposa mahali pale omba Mungu, ambia mtumishi wa Mungu ya kwamba mimi niliweza kuacha kazi na wala labda hii ndio mimi nilichopata, ninaomba uniombee. Mtumishi wa Mungu aliye mzuri hata kwambia leta hizo pesa unipatie, labda kile utakuwa wewe mwenyewe umetoa, basi ataomba jambo, atatamka maneno na chochote utakachokwenda kufanyia, basi Mwenyezi Mungu ataweka mkono na utapata umenawiri. Mpendo, Bwana Yesu apewe sifa. Mama huyu alilia machozi, na alipolia machozi akisomesha watoto kwa kufua, mmoja akainuka na akachukuliwa na sponsor, akaweza kusoma university, akaenda akawa anafanya anasoma, lakini anafanya kazi akisaidia mama yake. Alipokuwa amesaidia mama yake, akamwambia mama, mimi huyu baba yetu mimi simtaki. Mama akamwambia, what are you saying? Si ni baba yetu? Hapana mama, huyu si ni baba yenu aliwazaa, mimi simtaki. Mama, ukumbuke alipopata pesa alikimbia na mwanamke mwingine nje, mama yangu alikusahau. Huyu kijana akajengea mama yake nyumba mbali. Maisha ya mama, mama akashindwa vile atakavyouacha mzee, anaenda kuishi kwa ile nyumba ambayo amejengewa na mtoto. Alikuwa na huzuni sana, alikuwa na ugumu. Wapendwa, vitu zingine tumsuluhishe Mungu, tulisha Mungu na yule ulio na yeye karibu atakusaidia maarifa, na hayo maarifa yatakufanya utasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maarifa ya Mungu, kuna mambo mazuri Mungu atakuelekeza katika neno la Mungu lolote lile, atakupa ushauri ulio bora. Maana ushauri ambao uliokuwa wa mwanadamu uliona alipotea. Maana mwanadamu alimwambia tuingie mahali hapa tukunywe chupa mbili, tukunywe chupa mbili, akili ikapotea. Lakini anapofungua anaona warembo wazuri kushinda yule wake aliyezaa na yeye watoto saba. Anaona yule ya kwamba anafaa mahali pale, maisha yake ikapotea. Wapendwa, mshauri wa kwanza wacha awe Yesu Kristo. Tumtafute Mungu ndani ya mioyo zetu, tumtumainie Mungu siku zote, hata licha lolote ni nzito mbele yako, lakini mpe Bwana maisha yako, mwambie Bwana, hapa ndio mahali nimefika, hichi ndio kile ambacho nilicho nacho. Naomba usemi wako mwana wa Mungu, ninaomba direction yako Mfalme, ili nikaweze kusimama katika maisha yangu. Sema amen. Chochote kile utakacholigusa kwa maisha yako utaendelea, hautakuwa na shida yoyote. Utaona Bwana akifungua milango zilizofungika, Mungu anazifungua. Zilizokuwa ambazo zimekuwa ngumu, anatengeneza njia. Zilizokuwa hazinenewi na mtu, Mungu anaingia. Sema amen. Ni sisi kujiingiza katika connection Mwenyezi Mungu. Sema amen. Kwa hivyo ni wakati mzuri ya kwamba vyema ni kunenewa na Mungu. Ni vizuri ya kwamba direction ya Mungu tutapata ujasiri ulio mwema katika maisha yetu. Sema amen. Fungulia kitabu cha Isaya 41 mstari mdogo ni wa 10 tu peke yake. Direction ya Mungu is very, very smart, lakini yako mwenyewe itakutupa.